Ambaye unaishabikia CCM, ngoja nikwambie jinsi gani Wazanzibari wanawaonaga wajinga. Alafu nikwambie kitu kimoja, unakariri CCM. CCM ambayo ilikuwa ya zamani sio CCM ya sasa. Ngoja nikwambie jinsi gani Wazanzibari wanawaonaga Watanganyika wajinga. Ngoja nikwambie, kaa hapo unisikilize. Hivi unajua ukikuwa mtu ambaye umetoka Tanzania ya huku Tanganyika, hauruhusiwi kumiliki uwanja au kumiliki udongo wa Zanzibari, lakini Mzanzibari anaruhusiwa kumiliki udongo Tanganyika. Unasikia? Ukikuwa na biashara Tanzania, unalipia biashara yako, uko na cheti, uko na kitambulisho cha biashara yako, ukasema ngoja basi niongeze tawi lingine Zanzibar kwa sababu kule kuna wageni, inaendana na biashara yangu. Kule hawatakupokea kama Mtanzania, watakupokea kama mgeni wa kutoka kimataifa. Utatafuta kitambulisho kingine cha biashara yako kama mgeni wa kutoka kwenye mataifa mengine. Yaani ndio gisi watakupokea kule Zanzibar. Ngoja nikwambie kitu kingine. Mtu yoyote ule kwenye serikali ya Zanzibar anapokea mshahara mara pili, anapokea mshahara wa Zanzibar na mshahara wa huku Tanganyika. Lakini mtu wa Tanganyika hawezi akapokea chochote kule kutoka kule Zanzibar. Hauruhusiwi kupokea chochote, kumiliki wala kuwa na nafasi yote ile kwenye uongozi wa kule Tanganyika. Alafu mnasema kwamba timu na muungano. Ndugu yangu, mimi mpaka waga nahisi yawezekana Magufuli alifia kitu hiki, alitaka kupiga vita hili swala. Unaweza ukaona jinsi gani Wazanzibari wanachota huku, wanachota, lakini hakuna faida nyinyi mnatoa kutoka kwao. Na siku watashiba, utawasikia wanapiga kelele kwamba wanataka wafanye nini, waachishe huu muungano. Siku watashiba au siku watakuwa wamemaliza kuharibu, ndio siku wataomba kuachisha muungano. Nawaambia tena, hivi jinsi Samia yuko huku ni kiongozi huku na Tanganyika, wanachota wanachota, na hawezi akaachia madaraka kirahisi, kwa sababu wanaijenga Zanzibar yao. Ile Zanzibar itakuwa Dubai na Tanganyika itabaki kuwa tu vile vile miaka nenda miaka rudi. Nakwambia kama hamkuona hiki kitu na mkaamua kuacha ushabiki mkaweka pembeni, Zanzibar itakuwa Dubai, mnaiona na macho hivi tena.